Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Uncle Shamte.
Yep.
Kila mmoja bwana anajaribu kuzungumza lake. Ni hii hapa hivi na hii hapa hivi imetokea baada ya Uncle Shamte kuwa ameweza kutoa neno kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kuwa ameelekea South Africa na akaenda kukutana na familia yake, japokuwa sasa hivi amesharudi eh?
Okay. Ya, kasharejea Tanzania, yupo nyumbani.
Ndio amesharejea bwana. Kwa Uncle Shamte bwana, kwa kitu ambacho amekifanya Diamond kwenda South Africa, lakini akaenda kukutana pia na familia yake, basi Uncle Shamte kama baba mlezi wa Diamond imebidi bwana aongee kitu.
Aongee kitu.
Hivi huyu ni baba mlezi?
Ah, yes, sina sikamwita tu hivyo, lakini yeye hajamlea. Kwa sababu ameingia kwenye asiwe amlei.
Sana mlea sasa hivi.
Yuko baba tu step father, sisi tunasema wazungu.
Kwa tunasema tu ni baba wa kambo. Unaona bwana. Sasa Uncle Shamte bwana akaposti picha ya Diamond akiwa na watoto wake kule South Africa na kuja na kusema kwamba unafanya vizuri sana Nasibu, maisha nataka hivyo baba. Baada ya kusema hivyo, manake ni kwamba kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz kuwa karibu na watoto wake na familia yake, ndo maisha anataka hivyo.
Mtoto wake sawa sawa.
Zari Nation hapa akaja akasema hii picha imenifanya nilie.
Okay.
Hapa kuna fundisho na somo kubwa sana. Wanawake wenzangu, tujifunze kuheshimu familia za watu.
Okay.
Anasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda.
Siku zote za maisha.
Kwa anasema wanawake tujifunze kuheshimu familia za watu.
Kwa za watu.
Huyu anasema kwamba wewe naye mjomba unatetea ugari wako tu. Kwa sasa kwamba wewe naye mjomba, mbona wako umewasahau kama maisha yanataka hivyo?
Kwa maana yake Uncle Shamte watoto wake hawaonekani. Kama maisha anataka hivyo, mbona wewe huendi kuwasalimia watoto? Je, kama hana watoto?
Hapo sasa.
Je, kama anaongeaga nao kila siku kwenye simu, unataka hadi ya kuonyesha au ana posti?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Tatizo watu wanapenda yale maisha ya mitandaoni ndio yalete kwenye maisha kila mtu, yani kwamba unachokiona Uncle Shamte ameposti labda kwenye yacht, wapo na mke wake, unahisi labda ndio maisha yake halisi anayoishi.
Hapo sasa. Kwenye maisha ya kila mtu.
Kumbe kuna maisha baada akiwa patikani, labda hujaona hajaposti chochote, hujui yuko sehemu gani, kumbe kwenye familia yake.
Yuko kwenye familia yake labda.
Sio kila mtu atakuwa na posti, unaona. Kwa hiyo watu washakalili maisha yale ambayo unaona mtandaoni ndio maisha halisi anayoishi. Kumbe unakuta kuna wakati mwingine unakuta kamera zipo sasa zimezima, anakuta hata anapigana na mke wake.
Kweli.
Kuna muda wa kupigana, wanakoruzana hivi na hivi, lakini ukija kuposti wanacheka.
Wewe unaona maisha ya Mama Dangote na Baba Nali na huyu Uncle Shamte ni ya furaha siku zote.
Yeah, unaona tu ni furaha.
Kumbe kuna kutukanana.
Karibia kupigana, lakini ukija kuona wameposti video wako wote wanakumbatiana, wanasema yani wanaishi kitu kwa raha. Kumbe hapana. Kuna kwa hiyo ule muda ambao unaona wapo kimya, basi ndo kuna tatizo limetokea, ameenda kutembelea mtu, ameenda kufanyaje fanyeje. Tatizo wanahisi wenyewe kitu kikitokea lazima watataarifu.
Wewe kama nani?
Ameenda hospitali, nasema ya tuko hospitali hapa, tunaenda kupima COVID, yani kila kitu.
Wewe kama nani utaarifiwe?
Wewe ni nani of course. Kwa hiyo manake tusikalili maisha hizi ambazo wanatupa kwenye mitandao ya kijamii ni selusi ya maisha yao.
Kweli.
Maisha yao halisi wanakuwa yanabaki kama siri. Kwa sababu ungekuwa unaonyesha kila kitu, ungekuwa tunaonyesha hadi na pesa zao account zipoje, zinasomaje, unaona.
Kweli. Kweli.
Lakini
Hata namba za siri.
yeah, ungekuwa unatuambia kwa sababu si wanataka maisha, lakini hii wanaamua kutupostia mitandaoni vitu ambavyo ni nusu ya maisha yao au robo ya maisha yao, serusi kabisa.
Kweli. Uncle Shamte bwana kaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba unajua kwamba unawajua hawa watoto wangu ambao unadai mimi nishawatelekeza, au ndo unaandika tu ili mradi umeandika kitu?
Okay.
Anasema haya, nionyeshe walipo kama unawafahamu watoto wangu ambao unasema nimewatenga.
Hao watoto wake kweli.
Maana yake si unawafahamu sasa.
Si wa post. Kwa hiyo inabidi sasa wewe mposti hata moja kwamba ni hao hapa.
Useme bwana, huyu hapa mtoto wako, mbona umeshawatenga?
Ona kaptula yake ilivyo imeisha, ona hii hapa sketi ya binti yako imeisha, ili tuwajue sana sisi, kumbe kweli amewatelekeza. Uncle Shamte anajibu kwa kujiamini kwamba unawajua.
Huyu hapa anasema kwamba tunataka uwaposti.
Je, kama hana? Wewe unajuaje kama na watoto? Ataleta nataka wa post.
Huyu hasa kwamba nimecheka sana jamani, kushushuliwa na mwanaume aibu. Huyu mwingine hasa kwamba kashushua kimeumana, kaambiwa ukweli. Unaona bwana. Huyu mwingine hasa kwamba jibu pambe sana. Kwa sababu kwamba ningekuwa Tanasha, wewe ni mmoja wa watu siwezi kubali umuone tena. Anasema in fact wewe ndo chanzo cha Diamond kuchukiwa na watoto wengine.
Uncle Shamte. Kwa maana yake yeye kwani kafanya kosa gani?
Sijui.
Au kuwa anaonekana anasupport kule kwa Zari ni nini au ni aje?
Wenda.
Lakini bana kwa sio, haipendezi.
Lakini pia kusema kweli, unajua si kwamba wale wengine Uncle Shamte hawapendi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kila mmoja waga ana mtu ambaye anampenda. Uncle Shamte anampenda Zari.
Yeye anampenda Zari.
Yaani sio kwamba wale wengine hawapendi, ila kila mmoja katika maisha kuna mtu ambaye anampenda.
Kwa anampenda Zari.
So Uncle Shamte anampenda Zari
Kwa muonekano tu hivi naona ni mshikaji anamuelewa sana Zari kuliko wale mabibi mama wengine.
sana. Sana.
Kwa sababu labda tu ushikaji ule jokes, afu wamekaa muda mrefu. Unajua Tanasha amekaa ni kama mwaka moja. Mwaka moja unafika eh? Mwaka moja kwa moja au miwili.
Ya pamoja.
Miwili miwili.
Miaka miwili ya miwili moja.
Zari anaweza kama amekaa muda mrefu sana kuliko wote.
Ya.
Si ndio hivyo? Kwa maana yake kama shazoeana vitu kama vile toka 2014, 15, 16, 17, 18 ndio unakuja kuachana Diamond.
Ya. Aliyekaa muda mrefu ni Wema. Aliyekaa muda mrefu ni Wema. Aliyekaa muda mrefu ni Wema.
Wema hapana. Wanza 14, 15, 16, 17, 18 ndo akaachana. Unaona na Zari. Wema toka 2000 na ngapi?
2009.
Kwa ameanza naye tu muziki na Wema. Hapana.
2010 tuseme.
Labda 11.
Hadi 2014. Wanaweza kuwa wamelingana kwa.
Miaka wanaweza kalingana tu au anazidiwa au kawa anazidiwa wewe. Ila maana yake afu yule yeye alikuwa Wema ni hivyo anakuwa na hivyo anakuja, lakini hapa yeye alikuwa anakuja kabisa anakaa kipindi mara mtoto nini, afu yaani tuseme kwamba Zari alikuwa kwa Mama Dangote sana kuliko mwanamke mwingine wa Diamond Platnumz.
Lakini huyu ametulia.
Ndio maana huenda hata kina Uncle Shamte wakamzoea, urafiki ukajengwa nini, afu akawa tofauti na wale wengine. Ndio maana wakuta wanamappreciate sana kwenye familia ile kuliko hawa wengine.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ndo uzae na wewe, sio kazi kuwa Mario, unasubiri mwanaume mwenzio angaike huko ili uje wewe ule. Uone aibu. Mwanaume pambana, hata kama utasaidiwa iwe kiasi, kwamba iwe kiasi, maana siku huyo bi mkubwa anakubwaga. Anasema hatuombei ila utajua hujui.
Siku Mama Dangote anaamua kusema kwamba nalivua pendo,
Hatukuombei ila utajua hujui.
siku watu wameamua. Lakini siku inavyozidi kwenda ndo tunasema mahaba yao yanazidi kuwa ya moto, na Mama Dangote hatamani tena kumpoteza Uncle Shamte.
Yeah. Kweli.
Unajua inafikiaga kwenye upendo, unafikiaga point mlikuwa mnapendana, ila inakuja kutoka kwenye upendo inakuwa mazoea, unakuwa umeshamzoea mwenzio.
Kweli.
Kwa hiyo unapofikia sema kwamba unamwacha, kisema sasa nitampataje tena mtu kama umeshamzoea nini? Unajua unabaki sio tena upendo, ila mazoea ndo yananitesa.
Mazoea na tabu.
Mazoea yanakuwa yanakusumbua sana. Kwa hiyo Uncle Shamte na Mama Dangote wameshazoeana, wanapendana afu wakazoeana.
Umeingia saa kwamba wapo magotini, kwamba wapo magotini, unatembea nao huchoki, kupampu tai. Huyo maandika matusi au auoni haya mwenzio anazaa wewe kila kukicha anapiga picha na kinyangi.
Elewa.
Sijui ana maana gani. Sasa kwamba anasema kwamba Uncle Shamte wacha kugawa kiki anko, mjinga ajibiwi, achana naye usimjibu.
Mwache tu abwatuke.
Okay, watu wanamwambia aliyesema Uncle Shamte sijui nini nini nini. So Uncle Shamte anamshauri mjinga ajibiwi, wewe mwache tu. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.